Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Tumepita hapa tukasema ngoja tusimame kwanza.
Na vizuri kweli yani kuona bara yenyewe wenyewe. Yaani hapa tumepata vizuri yani.
Bibi Ali tulikuwa tunaenda kwa mapunda kule, lakini tukasema hata hawa tunaopita hapa ndo wale wale, ni ndugu zetu.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Hujakosea,
Ehe, tukasema ngoja tusimame tuzungumze nao, tubadilishane mawazo.
ni kweli. Ni kheri kabisa.
Mimi naitwa Maalim Shabani.
Jambo la kheri. Ndio, ndio.
Kama ile gari ulivyoona imeandikwa Ummu Shifa, kama utakuwa umeiangalia haujafuatilia, hata ukikaa utaona.
Ah, tujafuatilia.
Alafu sisi ndo kama ukishaikusia kwenye African TV kuna mtu anaitwa Maalim Shabani wanafanyaga vipindi, au kama ushaikusikia bana Ummu Shifa wanapatikana Chamanzi kwa Magimba kwa masala ya tiba mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Maalim Shabani mwenyewe ndio mimi.
Aha.
Tuko pale kwa Magimba, tuna kituo kikubwa tu cha masala ya dua na majambo mbalimbali. Ushanifahamu vizuri eh?
Jambo la kheri.
Shughuli zetu huwa tunapita kuangalia mayatima mara nyingine, kwa sababu tuna hichi kipaza sauti.
Ndio, ndio.
Tunaweza tukazungumza hapa dunia mzima ikatusikia, ikatuona.
Ndio, ndio.
Sasa tunapita mara nyingine kwa wajane, tunaonesha ile hali halisi na maisha wanayoishi.
Ndio.
Alafu baadaye tunairusha ile clip, watu wakiguswa tunaweka namba zao, wanawasaidia. Alhamdulillah, kuna sehemu moja inaitwa Machimbo, tumemjengea mtu nyumba. Ni story ndefu, ila nakupeni fupi fupi ili mtujue ni watu sampuli gani, maana kujitambulisha ni jambo muhimu kwanza.
Ni kweli, ni kweli. Tunapokwenda kwenda na muda.
Ehe, na kwenda na muda. Sisi leo safari yetu ya kuwatembelea huwa tunakuwa na kipindi maalumu, tunapita mtaani.
Ndio, ndio.
Kipindi chetu tunachokifanya ni cha tiba, hatumtozi mtu pesa.
Ndio.
Na kama wale wenye smartphone unaweza wakaandika Maalim Shabani, mtaikuta kwenye YouTube mtaikuta, mshanifahamu vizuri.
Sawa.
Maalim Shabani utakuta klipu mbalimbali za masala ya tiba utaziona pale.
Ndio, ndio.
Leo sisi tumekuja hapa kuwapa zawadi, msisahau kutuombea dua. Tumekuja na Mau Shifa, tutawapa inshallah wale watakaobahatika kupata, tuwape wote maana wengi.
Ndio, ndio.
Sawa jamani.
Ndio.
Lakini aula ya hapo, kuna mtu yeyote kinamsibu kitu chochote, tutakufanyia dua sasa hivi na insha Allahu taala utapoa sasa hivi.
Ndio.
Mama, inawezekana mnaonaga kwenye YouTube tu mnaona mtu anapoa nini, mtu mwingine anaweza kusema au mazingaombwe au wamepangana. Ndio maana sisi tumesimama ghafla tu hapa, hamtujui kutujua kwetu baada ya kujitambulisha, lakini wala msingetujua ni watu gani.
Ni kweli kabisa.
Mshanifahamu eh?
Kweli kabisa.
Sasa mimi ninachokitaka hapa, kama kuna mtu yuasibiwa labda kichwa kinamuuma, yawezekana hata asubuhi kameza kidonge hicho kichwa kimegoma, au tokea jana kichwa kimegoma, au sasa hivi inshallah taala tutakiombea dua hicho kichwa kitapoa sasa hivi. Sio nikisema labda tutaondoka nini, sasa hivi biidhnillahi alkarim. Sio jambo la maigizo, sio jambo la na hatukutozi pesa. Hii ni siku yetu ya sadaka, tukipita huwa inakuwa ni bure. Maji tutakupa bure na dua tutakufanyia bure. Hatumtozi mtu pesa. Mshanifahamu?
Ndio.
Sisi tunafanya pale dua kwa gharama, lakini sehemu tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Mshanifahamu vizuri?
Jambo la kheri hilo.
Je, mtu nani kinayemsibu kichwa hapa sasa hivi kameza dawa? Yaani kichwa kinamuuma.
Vijana wanayeumwa huko.
Huyu hapa. Njoo. Njoo kwanza.
Msione haya.
Abdul njoo. Huyu ana.
Naam.
She, nikuulize kitu.
Jana.
She, yule ni mtoto wangu.
Yule
Mtoto wangu. Lakini akilala anakoroma sana.
Sana. Mwambia njoo wewe. Sasa unakimbia wewe, unaitwa alafu unakimbia.
Abduli, kumbe unakoloma kwenye kulala, njoo basi.
Abdul njoo bwana.
Njoo bwana. Haya ni mambo yajirudiagi, unaweza kusema ah, kumbe ningeenda. Siku moja tumeenda sehemu moja, unajua wapi?
Huyu ni mtoto wangu mimi mwenyewe.
Tulienda maeneo ya soko la Mabibo pale.
Anakoroma sana.
Soko lile la ndizi.
Pata dua unaogopa nini?
Tumeenda pale tukawaita watu watatu, jamani njoni tuwafanyie dua.
Unaogopa shehe?
Wengine wakasema ah, tushawazoea matapeli tu hao bwana, wanakuja kutupiga hela tu hao. Tukamwambia jamani, hatuchangishi pesa, tuombi sadaka, bali sisi tutawapa nyinyi.
Ndio, ndio.
Tulipoondoka sasa, wale watatu tuliwapa namba za simu. Sema nyinyi mmetusikiliza, chukueni namba za simu.
Ndio, ndio.
Lakini hawa msiwape kwa sababu hawajatusikiliza. Mtu unaweza ukamsikiliza tu, kama ni upuuzi mwachie mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Kama ni jambo zuri lichukue.
Uko sahihi.
Baada ya pale tulipoondoka wakasema kwani nyinyi mnapatikana wapi? Nikamwambia sasa hiyo ukishakuja sasa tutakwambia toa gharama sasa, kwa sababu tulikuja wenyewe ukukubali. Sasa usikatae vitu kama hivi, inshallah aweza kukufanya wepesi. Wewe unakoroma sio? Shehe, leta yale maji. Leta yale maji tumpe hapa. Haya, haya shekhe.
Chukua haya maji au utachukua mzee utamshikia.
Mzee mwenyewe.
Usiku kunywa vifuniko vitatu, mengine paka mwili wako wote wakati wa kulala. Fanya muda wa siku 7. Yaani unakunywa vifuniko vitatu. Ukiona vifuniko vitatu vitatu kwa muda wa siku 7 vitatosha, kwa sababu unafanya kila usiku, kila usiku vifuniko vitatu unapima sa, alafu mengine weka kwenye mkono paka namna hivi. Mengine tia kwenye tundu zako za pua alafu toa kwa nguvu. Shehe, hiyo hali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Au wote ndoto za ajabu wewe?
Ashakimbizwa
Atakuwa anaota mpaka anamtafuna mtu.
Unakuta kama anakimbizwa, au sio?
sana. Yaani wewe ashakimbizwa sana.
Anaota anamtafuna mtu.
Kuna siku mimi sipo hapa, alienda kulala chumbani kwa mamake kabisa.
Okay, twendeni haraka haraka. Kuna mwingine jambo lingine ukiacha kichwa. Shehe, kichwa.
Mimi hapa shehe.
Hapa sasa hivi kinaumauma.
Hapa sasa kidogo kama kimetulia.
Lakini kinauma kwa mbali.
Jana kimenisumbua sana shehe wangu.
Hapo kwa mbali ipo, ile kwa mbali. Yale maumivu kwa mbali ipo.
Ipo kidogo, ipo kidogo.
Mzee unaitwa nani?
Naitwa Steven Godfrey.
Steve, utapona bwana Steve, usijali. Kwa sababu sisi kwanza jambo moja.
Ndio.
Hatuchagui rangi, hatuchagui kabila, hatuchagui dini, kwa sababu huduma ya kijamii huwa haimchagui mtu.
Ndio.
Kweli kabisa.
Kweli shehe wangu.
Ndio maana unakuta Waislamu wanaenda kufanyia operation na Wakristo na hospitali za Kikristo.
Ni kweli.
Kwenye huduma ya kijamii huwa hakuna kuchagua.
Sasa wazia chooni.
Kweli.
Mshanifahamu vizuri eh?
Kweli shehe wangu.
Huwezi kuchanganya na maji yote kama mimi.
Ni hayo hayo.
Tumia hayo hayo usichanganye. Sasa hichi kichwa bwana kitapoa sasa hivi, tutakupa na yale maji, utapoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Maji ya toilet mchanganyiko.
Isha.
Sawa she. Hii kidogo kwa mbali inayouma tutaimaliza sasa hivi na itapoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahumma ishfi hadha abdika. Ya Rabbi, mponyeshe mja wako huyu kichwa chake sasa hivi. Yaani asisikie maumivu hata kidogo kwa idhini yako ya Allah. Bwana nani? Freddy?
Steven.
Steve, hebu tikisa tikisa hivi. Ukitikisa hivi kichwa huwa unasikia kwa mbali. Ipo ile kwa mbali?
Imeondoka.
Imeondoka. Bwana Steve, sema kweli bwana.
Kweli shehe wangu. Mimi mtu mzima shehe wangu.
Kweli. Bwana Steve anasema kichwa kimeondoka. Ndugu yangu mtazamaji, hii hali unayoiona hapa si hali ya utani wala sio mazingaombwe. Bwana Steve anasema kichwa kimepoa.
Kweli kabisa.
Hani au unanijua Bwana Steve?
Hilo jambo mnazungumza ni la
Sikujui. Sikujui.
Mwenyezi Mungu akufanyie pesa.
Mungu akuleta leo.
Shelete hayo maji.
She.
Hii hii nakupa ziada.
Shekhe.
She. Nilikuwa nakuomba
Ndio shehe wangu.
Kikiuma tena, mimi naamini biidhnillahi hakitauma tena hicho kichwa.
Ndio shehe wangu.
Sikia shehe.
Ikitokea chukua kidogo paka tu hivi, kunywa vifuniko vitatu, shughuli si kichwa tu. Jicho kama linauma, tumbo, naye anauma na tumbo hapa.
Shehe, nisikize kwanza mimi.
mimi hapa.
Mtakuja she, na tumbo linauma. Sasa hivi anayeumwa na tumbo sasa hivi.
Mbavu. Mbavu na hapa. Mbavu nasikia ngapi sijui.
Njoo shekhe, mbavu she.
Mbavu.
Simama kidogo. Hapa si ndio panauma?
Kuanzia hapa hapo ndo penyewe.
Kuanzia hapa. Hapa hapa sio. Sasa hii mbavu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Haji Muhammad.
Haji Muhammad. Bwana Haji Muhammad, hii mbavu sasa hivi itapoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunasemaga huduma kwa jamii tunawafuata wenyewe mtaani. Na tukija tutoke hapa tukisema jamani, eti mzee wangu, hii hali iliyokuondoka nikikwambia utoe elfu, usikae subiri.
Ndio.
Nikikwambia utoe japo 5,000 kama ungekuwa nayo, usingetoa?
Ningetoa shehe wangu.
Umeona? Lakini hatumtozi mtu ndugu zanguni, hii ni kwa ajili ya swadaka. She, hapa ndio panauma sio?
Kuanzia hapa, kuanzia
Hapa.
Hili mnalofanya
kama hapa kwa
Haya.
ni jambo la muhimu sana.
kuanzia hapa na hapa.
Haya, sasa ngoja.
Unajua hapa ni mnakuja kukomesha
Yaani kuanzia mbavu ya chini.
Na ya juu.
matapeli.
Yaani kuanzia mbavu hii. Yaani tufunue hivi.
Ehe, okay.
Kuna mstari kama kwako na wekundu hapa.
Si hapa. Haya, funika namna hivi.
Hili ni muoneshe ukweli.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya Rabbi ana sabab ashfa min indika. Ishfi hadha abdika al'ana biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hebu fanya hivi. Afurudi huku. Yale maumivu bado yapo.
Bado kidogo kwa ndani kuna
Bado kidogo kwa ndani. Shelete hayo maji. Twende haraka haraka. She, haya wewe nakunywisha haraka haraka, lakini wewe mwenyewe baadaye utabidi upime vifuniko vile. Paka hapa kwenye hii sehemu. Paka hiyo sehemu unaohisi kwamba inauma.
mashehe hapa tuko na siri tumeingilia hapo tumesema tukatushaka hata mambo yetu sema itakuwa ituzuru.
Hamna shida, hamna tatizo. Hebu tuambie yale maumivu bado yapo?
Kidogo navuta kwa mbali kidogo nasema naona amepungua.
Yamepungua. Yamepungua sana.
She. Nakuomba nikuombe
Sikiza, hii ni zawadi.
Inshallah.
Hii hapa kuna namba za simu, kama utakuwa na la ziada unaweza ukanipigia, lakini hii hali itatulia.
Shehe.
Mwingine nani tumbo yule?
Mimi hapa shida yangu kwa kitu kimoja. Ninafuata mandoto ya ajabu sana.
Usipate kuchukua shida namba kwenye chupa, namba ipo. Naam, shekhe, tuje na wewe.
Nilikuwa nataka nikwambie ukweli.
Hiyo ya ndoto.
Sawa, ngoja sasa nikufahamishe. Shehe, mimi nipataga mtihani. Mimi nyota yangu imeshaziwa muda mrefu sana. Hizi kazi zote naziona mimi ndio ofisi yangu hii hapa na hiyo pamoja na huyu bwana. Hizi kazi zote naziona.
Sasa haya maji haya.
Nimeshaziwa ndoto, yani na huyo na
Ngoja twende haraka haraka. Subiri. Au baadaye sikiliza, utanipigia, tutazungumza kwa sababu tuko speed, yani hapa adhuri nataka
hapa ndo spidi yenyewe ndo inatakiwa, yani
Ni shehe hilo, umeona alozungumza huyu?
kwa sababu
Umeona shehe alozungumza huyu? Hilo ndo la msingi kuliko hata malazi.
ulivyojitolea ndio kinatakiwa kifanyike.
sasa cha kufanya, sikiliza.
Kwa sababu unaweza ukaumwa ukashindwa kutibu hata kwa hela.
Yeah.
Cha kufanya, chukua haya maji shehe. Yaongezee na maji mengine.
Ndio.
Kaoge ukiwa uko fresh, oga, lakini usiogee chooni.
Yeah.
Alafu mwambie Mungu yale unayoyahitaji, mwambie Mungu naomba 1 2 3 4 5. Ila usimwombee mtu mabaya. Wewe omba mazuri yako.
Hakuna kibaya
Na kama kuna mtu anayefanya ubaya, mwambie Mungu huo ubaya umrudie mwenyewe, mimi unibakishe salama.
Mwenyewe. Ni kweli kabisa.
Lakini mimi sina ubaya na mtu, natafuta riziki zangu. Mungu naomba nipe, nilee watoto wangu, nisomeshe watoto wangu, niendeshe maisha yangu. Muombe Mungu. Shehe utakuja kunambia.
Alafu sisi tutakutafuta shehe.
Sawa, inshallah.
Unajua
Naam Sheikh.
hapa sasa tuko wengi. Na wote tunaendesha sisi hapa.
Ndoto.
Wote unaona hilo kundi lote tunaendesha mimi.
sikiliza sasa shehe.
Nakutafuta shehe.
Basi inshallah khair. Cha kufanya kwa sababu muda haututoshi, shekhe chukua hii. Shekhe wewe umesema ndoto sio? Chukua hii kunywa. Nafikiri haya kwa hapa. Naam shekhe. Jino linauma. Hapa sasa hivi linauma jino lako. Si ndio?
Mimi mwenyewe mpaka ile utoka unaona.
La wapi linalouma? La huko.
Mimi nimetoka balaa kabisa.
La huko sio? Hapa. Ndo penyewe.
Kwa juu, juu.
La juu. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya rabbi ishfi hadha 'abdika al-ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Tafuna hivi.
Mimi hili na hili humu.
Maumivu unasikia? Yamekata kabisa. Tafuna tena shekhe meno yako vizuri. Maana jino linalouma ukigusanisha la juu na la chini kwa nguvu yamekata shekhe. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah taala.
Mimi haya mawili shehe.
Jamani
Shehe, mimi haya mawili.
yanauma pia.
Usiona na wale wengine weka tundu hapo.
Yanauma, si ndio?
Yanauma sana.
Cha kufanya kwa sababu muda umekwenda, chukua haya maji, sukutua alafu meza. Sukutua alafu meza mara tatu inshallah Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi. Shekhe, jino limepoa, limepoa.
Limepoa.
Ndugu yangu mtazamaji, hili jambo tulilofanya, unaitwa nani shekhe? Ramadhani. Hili jambo tulilofanya kwa bwana Ramadhani, jino la msumbua, tumemsomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah kamfanyia uwepesi sasa hivi. Haya si mazingaombwe wala si uchawi. Kama mimi nafanya uchawi au nafanya mazingaombwe, Mwenyezi Mungu aniangamize, kwa sababu nitakuwa nawadanganya watu kwa kupitia kivuli cha nini? Cha dini. Lakini kama ninafanya kilillahi taala, basi Mwenyezi Mungu anisimamie na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila mtu aweze kupona kwa maneno haya. Ndugu zanguni, sisi tunawashukuruni sana na sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sheikh, maji yatakuwa hayatoshi kwa sababu tumebeba maji 10 hapa, tushagawa matano. Sheikh, utampunguzia japo kidogo, atakwenda kuchanganya na mengine inshallah taala. Kama utakuwa na jambo la zaidi, basi unaweza ukatupigia tuka.
Huyo maelezo hayo kashapona huyo.
Ndugu zangu, sisi hatuna la ziada, tunawashukuruni nyote. Jamani, kuna mtu cha msumbua chochote? Nini shekhe? Ndoto itakuwa nikupe maji, lakini sasa maji yashatosha. Kinachouma mtu, kinachomuuma chochote, Allah wafanyie wepesi ndugu zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na kila mwenye kusikia huko na mwenye kusikia, tunaomba hapa kati.
Ofisi hii na ofisi hii tupigie dua japo hata moja moja tu.
Hapa kati.
Inshallah.
Kama tutarudi kwa sababu tutarudi na njia hii.
Tunaomba.
Wewe fanya tu kwa
Tunakuomba Shehe.
Nisikilize kwa.
Mlango huu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi hapa.
wepesi wepesi tu inshallah, kwa sababu inaonekana Mwenyezi Mungu kakuwekea wepesi kwenye hilo, kwenye maombi yako.
Hebu tunakuomba bwana. Tunakuomba kwenye hapa, tunakuomba bwana Shehe wangu.
Simama hapa, simama hapa shehe, inshallah sisi tupo radhi wewe uende.
Kati kati ya mlango tuondosheni.
Sawa.
Sisi tutakutafuta kupitia namba hizi,
Tuko razi. Anza hapa.
Ndugu yangu mtazamaji, Sheikh huyu bwana Haji hapa ni ofisini kwake, ameomba japo kwa muktasari tumfanyie japo dua ili Mwenyezi Mungu afanye uwepesi.
utaendelea na zoezi kubwa. Ndio. Yeah. Wepesi.
Basi inshallah taala sisi tutafanya kwa niaba ya pote na nyinyi wote, Mungu awabariki, Allah awafanyie uwepesi.
Inshallah.
Sasa hii dua tutakayosoma nyote itikieni amin.
Ndio.
Mungu awafungulie riziki zenu na awafanyie uwepesi.
Wekeni mikono juu jamani.
Wale ambao hawajaoa Mungu awape wake. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawapa maisha, Mwenyezi Mungu awape maisha. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala Hajawaruzuku mali, Mungu awape mali. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawafanyia majambo yao kuwa mazuri, Mungu awafungulie. Na kama wenye maradhi, Mungu awakinge. Kama kuna wachawi pia wanawasumbua, Mungu awadhalilishe na awaangamize. Mwenyezi Mungu afungue hapa pawe neema. Hata na sisi siku miongoni mwa masiku tupite hapa tuone neema kweli ipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda fa innaka khairur raziqin. Waftah lana umurana fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana dhunubana fa innaka khairul ghafirin. Wahdina wa najjina minal qaumi dhalimin. Wahdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awafungulie majambo yenu inshallah. Haya, tusijali inshallah. Haya, asanteni jamani. Haya, inshallah khairi. Mungu awafanyie wepesi.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi kila majambo yako.
Mimi bana nitakuwa napita, kama nitakuwa napita huku sitawasahau kuja kuwasalimu inshallah. Jamani, asanteni sana. Asalamu alaikum.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman.